Asifiwe sana. Mahali popote ambapo unaponifuatilia ama unanisikiliza, ujumbe ambao tunataka kutembea nao una kichwa kinachosema kuvuliwa vazi baya na kuvikwa vazi jipya zuri. Kuvuliwa vazi baya na kuvikwa vazi jipya zuri. Ukisoma kwenye kile kitabu kile cha Zekaria sura ya 3 na ule mstari wa 3 mpaka wa 5, maandiko yanasomeka namna hii. Zekaria sura ya 3 mstari wa 3 mpaka wa 5. Basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana, naye alikuwa akisimama mbele ya malaika, naye huyo akajibu akawaambia wale waliosimama mbele yake akisema, mvueni nguo hizi zenye uchafu. Angalia sentensi inayosema mvueni nguo hizi zenye uchafu. Kisha akamwambia yeye, tazama, nimekuondolea uovu wako, nami nitakuvika mavazi ya thamani nyingi. Nami nitakuvika mavazi ya thamani nyingi. Na mstari wa 5 na mazika anasema hivi, nikasema na wampige kilemba kizuri kichwani pake. Basi wakampiga kilemba kizuri kichwani pake, wakamvika mavazi, naye malaika wa Bwana akasimama karibu. Tunaona mtumishi wa Mungu Joshua alikuwa na mavazi machafu, alikuwa na mavazi mabaya ambayo alikuwa amevalishwa, lakini tunaona jinsi ambavyo Mungu alivyokuwa amekusudia kuyabadilisha mavazi yake na kumvika mavazi mapya. Kwa hiyo nataka kuzungumza kitu gani? Vazi ni nini? Vazi ni kitu kinachovaliwa ili kumfunika mtu, na vazi ni utambulisho wa rohoni na mwilini. Watu wengi huwa wanafikiri labda vazi linasimama tu kwa upande wa mwilini, lakini pia vazi ni utambulisho wa rohoni kama jinsi ilivyo utambulisho wa mwilini. Kibiblia kuna aina mbili za mavazi. Kuna vazi la kimwili. Hili ni vazi linaloonekana kwa macho ya damu na nyama. Kwa mfano mimi hapa nimevaa mavazi ambayo ukinitazama unaniona kabisa kwamba nina mavazi ambayo yamenikava, yamenifunika. Ukisoma kile kitabu kile cha Mwanzo ile sura ya 3 na mstari wa 21, unaona jinsi ambavyo Mungu alivyowavika Adam na Hawa vazi la ngozi, akawatengenezea ngozi, akawavika yale mavazi. Kwa alipowavika yale mavazi, maana yake akastiri uchi, akastiri wasiweze kuonekana hali yao ya wasionekane utupu wao. Kwa hiyo vazi kwa jinsi ya mwilini linatumika kwa ajili ya kumfunika mtu ili ya kwamba asiweze kuonekana utupu. Lakini pia unapozungumza kwa habari ya vazi, kama nilivyosema kwamba vazi ni utambulisho, utamjuaje mtu? Unamjua kwa vazi lake. Kama ni askari utamjua kwa vazi lake. Kama ni nesi au ni daktari utamjua kwa vazi lake. Kama ni mchungaji utamjua kwa vazi lake. Kwa hiyo vazi linatumika kwa ajili ya kumtambulisha mtu. Kwa hiyo unapomtazama mtu utajua kwamba huyu ni mchungaji, unapomtazama kwa vazi utajua kwamba huyu ni kahaba, ukimtazama kwa vazi utajua huyu ni mtu wa namna gani. Kwa hiyo vazi linatumika kwa ajili ya kumtambulisha mtu. Hata kama ni askari utajua ni askari magereza, utajua ni askari polisi, utajua kwamba ni askari wa uhamiaji, utajua kwamba huyu ni askari jeshi. Maana yake kwamba lile vazi linamfanya huyu mtu atambulike, sio tu kwamba ni askari, lakini ni askari wa namna gani. Sio tu kwamba ni daktari, ni daktari wa renki ipi, na sio tu kwamba mwanajeshi, ni mwanajeshi wa renki ipi. Vazi linatumika kwa ajili ya kumtambulisha mtu kwamba huyu mtu ni mtu wa namna gani. Lakini pia kuna vazi la kiroho. Hili ni vazi linaloonekana kwa macho ya rohoni, sio macho ya mwilini. Maana yake kwamba unaweza kumtazama mtu kwa jinsi ya mwilini ukamwona kwa tafasiri, kwa taswira fulani, lakini kwa rohoni ana utambulisho fulani, ambapo ukimtazama kwa jinsi ya rohoni ule utambulisho wake unajulikana na unaonekana kwa jinsi ya rohoni. Kwa hiyo kiroho kuna aina za mavazi na kuna aina kuu mbili za mavazi kwa jinsi ya rohoni. Aina ya kwanza ni kuna vazi takatifu, lakini pia kuna vazi baya. Yaani kuna vazi la kiungu, lakini pia kuna vazi la kishetani. Kwa hiyo nasema kwamba kuna aina mbili za nini? Za mavazi. Au unaweza kusema kwamba kuna mavazi ya giza, mavazi ya gizani na mavazi ya nuruni kwa jinsi ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kila mtu ana mavazi kwa jinsi ya rohoni. Nazungumza na wewe ndugu msikilizaji unanisikiza mahali popote ulipo, kuna vazi ambalo umevikwa, ambalo hilo vazi kwa jinsi ya rohoni linakutambulisha kwamba wewe ni nani. Haleluya. Kwa hiyo kuna mavazi ambayo kiroho ambayo mtu anaweza kuvikwa kipepo, akavikwa na wachawi ili amtese. Mtu anaweza kuvikwa mavazi ya maiti, mtu anaweza kuvikwa mavazi ya wafu, mtu anaweza kuvikwa mavazi ya marehemu. Kwa jinsi ya rohoni ukavikwa mavazi ya marehemu. Mavazi ya marehemu kama mavazi gani? Kama sanda. Ukisoma kile kitabu cha Yohana ile sura ya 11 na ule mstari wa 44. Yohana sura ya 11 na ule mstari wa 44. Maandiko yanasomeka namna hii. 11:44. Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso. Na Yesu akawaambia, mfungueni mkamwache aende zake. Maana tunaona kwamba Lazaro alipokuwa maiti alikuwa amefungwa sanda. Kwa hiyo sanda ni vazi special kwa mtu aliyekufa. Sasa kuna watu kwa jinsi ya rohoni wamevikwa sanda, wamefunikwa sanda. Kwa hiyo kama wamefunikwa sanda, kila jambo wanalofanya kwenye maisha yao haliwezi kufanikiwa kwa sababu wamefunikwa nini? Sanda. Utambulisho wao rohoni, wakianzisha mambo yanakufa kwa sababu wanaonekana ni maiti kwa jinsi ya rohoni. Ila kwa jinsi ya mwilini unamwona ni mtu anatembea, lakini kwa jinsi ya rohoni mtu huyu amevikwa sanda. Na nazungumza na watu hapa wanaonisikiliza kwa njia ya redio ya kwamba kuna watu ambao wamevikwa sanda. Na nataka nikwambie kwamba siku ya kesho tutakuwa tunashughulika na kuondoa vazi hilo la kipepo, hilo vazi la sanda ambalo umevikwa. Watu wakikuona wanakuona kama maiti, wanakuona ni mtu ambaye usiyefaa, unakataliwa na watu kwa sababu ya mavazi ambayo umevikwa kwa jinsi ya rohoni. Kwa Lazaro alikuwa amevikwa sanda. Sanda ni vazi ambalo anavikwa maiti, na wachawi na waganga wamekuwa wakiwavika watu sanda. Watu wengi wanateseka na magonjwa, wanateseka na umaskini kwa sababu wamevikwa sanda. Wanafanya mambo hayaeleweki kwa sababu wamevikwa sanda. Ndoa ikivikwa vazi la sanda, vazi la maiti, hiyo ndoa lazima ife. Biashara ikifunikwa sanda lazima ife. Kazi ikifunikwa sanda lazima ife. Kuna watu wana biashara zao, lakini hizo biashara zimefunikwa sanda. Kuna watu wana mahusiano yao, hayo mahusiano yao hayaendelei, yanakufa kwa sababu yamefunikwa sanda. Kwa hiyo vazi la mauti halivaliwi na watu walio hai, linavaliwa na wafu. Lakini katika ulimwengu wa roho kuna watu ambao wanavikwa mavazi ya maiti, wanatembea lakini wamekufa. Hata Yesu alipotaka kumuua, walimvua vazi la uhai, wakamvika vazi jekundu kwa maana ya dhabihu ya Bwana. Walipomvika ile vazi jekundu, wakamtundika pale msalabani, wakampiga wakamua. Lakini walianza kwanza kumwondolea mavazi ya uhai aliyokuwa nayo, wakamvika mavazi ya mauti. Kwa hiyo watu wengi wamevikwa mavazi ya mauti, wamevikwa mavazi ya sanda, na ndio maana hawawezi kupiga hatua. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa kuna watu wamevikwa mavazi ya maiti, lazima uvuliwe kwa jina la Yesu. Hauwezi ukafanikiwa kwenye maisha yako ukiwa na vazi la maiti. Lazima tu kile utakachokianzisha kwenye maisha yako kitakufa. Kuna watu hapa nazungumza nao, wengine ni wachimba madini, wanachukua pesa wanazipeleka kule kwenye migodi, zile pesa zinaisha. Kuna watu wanapewa pesa, wanaanza mitaji, ile biashara inakufa, lakini hawajui sababu ni nini. Ni kweli wamesoma, wana elimu ya biashara, lakini biashara zinakufa. Ni kweli ni wakarimu, lakini biashara zimekufa. Nataka nikwambie ya kwamba hiyo biashara ya kwako imefunikwa sanda, au wewe mwenyewe umefunikwa sanda. Ni mpaka hilo vazi kwa jinsi ya rohoni liondolewe. Lazaro alipokuwa amevikwa ile sanda, Yesu akumwacha tu atembee na ile sanda, kwa sababu sanda ni vazi la maiti. Aliamua alitoe lile vazi ambalo Lazaro alikuwa amefungwa. Na mimi na habari njema ya kwamba kesho ni siku ambayo kila sanda iliyofunga maisha yako, kila sanda iliyofunga biashara yako, kila sanda iliyofunga mahusiano yako lazima iondolewe katika jina la Yesu. Nitakuwa pamoja na mtumishi Mungu Pastor Josephat Madaraka kuhakikisha kwamba kila sanda ambayo imefunga biashara yako, kila sanda ambayo imefunga maisha yako, kila sanda ambayo imefunga watoto wako, kila sanda ambayo imefunga chochote kwenye maisha yako, hiyo sanda inaondolewa kwa jina la Yesu. Tunaona Joshua mwenyewe alikuwa amevikwa mavazi machafu, alikuwa amevikwa mavazi mabaya. Aliposogea mbele za Bwana, Mungu akasema muondoleni haya mavazi. Maana yake kuna watu wana mavazi mabaya kwa jinsi ya rohoni, lazima hayo mavazi yaondolewe. Unaweza wewe usiweze kuyaondoa, lakini wako watu ambao wanaweza kuyaondoa. Lazaro hakuweza kuyaondoa mavazi, lakini Yesu aliondoa mavazi. Yoshua hakuweza kuyaondoa mavazi, lakini aliondolewa yale mavazi na malaika. Na mimi na habari njema ya kwamba Bwana ametupaka mafuta, na siku ya kesho ni siku maalum kwa ajili ya kuhakikisha kila sanda iliyofunga maisha yako inakuachia katika jina la Yesu aliye hai. Watu wanateseka, wanapita kwenye nyakati ngumu, hawana majibu. Wamejaribu kutafuta namna ambayo wanaweza kuvuka kwenye hizo changamoto, lakini wamejikuta kwamba hawawezi kuvuka kwenye hizo changamoto. Wanajiuliza ni kwa nini. Wametafuta maswali mengi, lakini bado hawajapata majibu. Nataka nikwambie majibu yapo. Ni hiyo sanda, ni hilo vazi la mauti kuondolewa kwenye maisha yako. Ukibaki na hilo vazi kwa jinsi ya rohoni, hauwezi ukapiga hatua, hauwezi ukasogea. Na ndio maana kumekuwa ukijaribu kupambana kila jambo kwenye maisha yako halisogei, haliendi, na unajiuliza ni kwa nini. Nataka nikwambie ni sanda uliovikwa katika ulimwengu wa roho, na hiyo sanda haionekani kwa jinsi ya mwilini, ipo kwa jinsi ya rohoni. Unajaribu mambo yanakwama, una akili ni kweli, unakwama kwa sababu ya sanda. Lakini Yesu Kristo mtenda miujiza atakuwepo siku ya kesho kuhakikisha kwamba kila sanda uliofungwa kwenye maisha yako, kila sanda uliovikwa inakuachia. Ayubu alivikwa mavazi ya magonjwa. Ukisoma kwenye kitabu kile cha Ayubu ile sura ya 7 na ule mstari wa 5 na wa 6. Ayubu ile sura ya 5, Ayubu sura ya 7 na mstari wa 5 na wa 6. Maandiko yanasomeka namna hii. Rapa yakatosia gadaya. Maandiko yanasomeka namna hii. Ayubu sura ya 7 mstari wa 5 na wa 6. Mwili wangu unavikwa mabuu na madogoa ya udongo, ngozi yangu hufumba kisha ikatumbuka tena. Siku zangu hupita upesi kuliko chombo cha kufumia, nazo zapita pasipokuwa na matumaini. Maana yake ni nini? Ayubu alikuwa amevikwa mavazi ya magonjwa, alikuwa anateseka na magonjwa, majipu mwili mzima, magonjwa kila namna. Kuna watu wamevikwa mavazi ya magonjwa, wanaenda hospitalini, wanapimwa, wanakuta ugonjwa haupo, lakini ukimuuliza anaumwa, anakunywa dawa na dawa, hawezi kupona kwa sababu amevikwa magonjwa kwa jinsi ya rohoni, na hayo magonjwa kwa jinsi ya rohoni yanamtesa, yanamhangaisha. Ninazungumza na mtu mmoja ananisikia sasa hivi kwenye redio, unateseka na magonjwa yasiyoisha, unateseka na kichwa kisichokoma, unateseka na tumbo lisilokoma, unateseka na miguu isiyokoma, unateseka na magonjwa ambayo hayakuachii kwenye maisha yako. Umejaribu kutafuta tiba, lakini nataka nikwambie kwamba ni vazi ambalo umevikwa, kama ambavyo Ayubu alikuwa amevikwa vazi la magonjwa, lakini Yesu mtenda miujiza ana uwezo wa kuliondoa hilo vazi, ana uwezo wa kukuondolea hilo vazi. Lakini pia unaweza ukakutana na mtu mmoja alikuwa anaitwa Daudi. Daudi wakati anaenda kupigana na Goliathi, alikutana na mfalme Sauli. Mfalme Sauli akampa mavazi yake ambayo mfalme Sauli alikuwa anavaa yale mavazi. Ukisoma kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 17 kuanzia ule mstari wa 37 mpaka 39, Daudi akapewa mavazi na Sauli, akayajaribu yale mavazi. Alipoyajaribu yale mavazi, akaanza kwenda, akapata taarifa kwa jinsi ya rohoni, ni kweli ni mavazi ya vita, lakini akienda na yale mavazi ni mavazi ya kushindwa. Akienda na yale mavazi atakwenda kuuawa. Biblia inaniambia ya kwamba Daudi alipopata ufunuo huo akayavua yale mavazi. Nataka nikwambie kuna watu wamevikwa mavazi ya kushindwa, kuna watu walishindwa kwenye maisha yao na wao wanakuvika mavazi ya wao kushindwa. Nataka nikwambie mpaka hayo mavazi uyavue. Usipoyavua hayo mavazi ukaenda nayo kwa Goliathi, usipoyavua hayo mavazi ukaenda nayo kwenye biashara, usipoyavua hayo mavazi ukaenda nayo kwa maadui, lazima watakuangamiza. Kwa nini? Kwa sababu mavazi ndio yanaweza kumfanya mtu afanikiwe ama asifanikiwe, ashinde ama asifanikiwe. Ndio maana Daudi akaamua kuyavua mavazi aliyokuwa amepewa na Sauli, akavaa mavazi yake aliyokuwa ameyazoea, mavazi ya ushindi yaliyomletea ushindi kule msituni alipopambana na dubu na simba, akayavaa yale mavazi. Alipoyachukua yale mavazi akamkabili Goliati. Nataka nikwambie habari njema ya kwamba siku ya kesho sio tu kwamba utavulishwa mavazi, lakini pia utavikwa mavazi yatakayokuwezesha kukuletea ushindi kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye kila eneo la maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo usikubali kubaki na mavazi hayo. Lazima ukubali kuyaondoa hayo mavazi na kuvaa mavazi mengine. Kuna watu wamevikwa mavazi ya familia. Familia ya kwao ina mateso. Baba yake alikuwa na shida, mama yake alikuwa na changamoto, wajomba zake wana changamoto, familia nzima wana matatizo. Hakuna hata mmoja anayemiliki gari, hakuna hata mmoja anayemiliki baskeli. Wote wana mateso, wanaishi kwenye nyumba za kupanga. Baba amekufa kwenye nyumba za kupanga, mtoto hapo kwenye nyumba za kupanga, wajukuu hapo kwenye nyumba za kupanga. Wanajiuliza ni kwa sababu gani? Kuna vazi la umaskini ambalo wamevikwa kama familia. Kuna vazi la umaskini ambalo wamevikwa kama ukoo. Unakuta watu na matatizo ya kufanana kwenye familia, ni kwa sababu kuna mavazi ambayo wamevikwa kwa jinsi ya rohoni. Inazungumza lugha ya rohoni, sizungumzi lugha ya mwilini. Nataka unielewe jambo moja. Ndio maana unakuta kwamba familia fulani wana magonjwa kufanana, ndio maana unakuta familia fulani wana maisha kufanana, ndio maana unakuta familia fulani wana matatizo ya kufanana. Lakini habari njema ya kwamba Yesu Kristo ana uwezo wa kuvua hilo vazi la ukoo. Yesu Kristo ana uwezo wa kuvua hilo vazi la familia. Kuna wengine wametoka kwenye kijiji fulani, watu kwenye kile kijiji karibu wote maisha yao yanafanana. Kwa maana yake ni nini? Kwa jinsi ya rohoni wamevikwa vazi katika ulimwengu wa roho, ambayo hilo vazi kila mwanakijiji analo. Yesu mtenda miujiza ataliondoa hilo vazi, kama alivyomwita Lazaro akawaambia mfungueni sanda. Ile sanda akaondolewa, akavikwa mavazi mapya. Na mimi na habari njema, siku ya kesho ni siku ya kuvuliwa mavazi mabaya na kuvikwa mavazi mazuri. Rapayanda, amua sasa. Ukiamua inawezekana. Daudi alipoamua iliwezekana. Lakini pia tunaona jinsi ambavyo mtumishi wa Mungu alivyoamua Joshua, mavazi yake akabadilishiwa. Alipobadilishiwa akavikwa mavazi mazuri. Pastor Josephat, una kitu gani cha kuzungumza kwa habari ya kitu ambacho tumekizungumza mahali hapa?
Hey, ni moja kati ya ujumbe muhimu na wa maana sana kwenye maisha yetu, hasa kujua vyanzo mbalimbali vya matatizo katikati ya maisha yetu.
Yes.
Na nilichogundua hapo, Lazaro
Ndio.
ameitwa kutoka kwenye kaburi,
Ndio. Ndio.
lakini pamoja na kwamba ameitwa kutoka kwenye kaburi, bado amefungwa sanda, ana mavazi ya maiti.
Ana mavazi ya maiti. Yes.
Ni yuko hai, yuko hai, lakini ana mavazi ya maiti.
Ndio. Ila ana mavazi. Maana yake unataka kuniambia kuna Wakristo wanaenda kanisani, wananena kwa lugha, lakini wana mavazi ya maiti.
Yes, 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 maiti. Na kazi ya kuwafungua watu Yesu hakuifanya, aliwapa watumishi wake ndio wafanye.
Ndio. Ndio. Yes.
Mfungueni huyo.
Huyu na siku ya kesho ndicho kinachofanyika.
Ndio.
Umeteseka kwa muda mrefu, umeenda kanisani kwa muda mrefu, umesali kwa muda mrefu, umefunga na kuomba, lakini unaona mambo hayaendi sawa.
Amen. Amen. Amen.
Kesho tutakuondolea hiyo sanda.
Amen. Kwa hiyo ni kazi ya watumishi kuwafungua watu.
Yes.
Yesu akishawaweka hai, akawatoa kwenye makaburi, akawatoa kwenye misiba, akawatoa kwenye mateso.
Ndio. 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 Ndio.
Watumishi wa Mungu wamepewa kazi ya kuwafungua watu vifungo walivyo navyo. Mpenzi msikilizaji, usipitwe na fursa hii.
Ndio. Amen.
Kila kitu Mungu anachofanya anafanya kwa sababu. Kama ametoa fursa, itumie fursa hii ili kukuweka huru na upate kufurahia uumbaji na kazi yake aliyoifanya msalabani.
Yes.
Endelea mtumishi.
Kwa hiyo niseme wazi kabisa kwamba kitabu kile cha Yohana sura ya 14 na ule mstari wa 13 inazungumza kwa namna, ngoja ni usome mstari huo uweze kuona.
Maandiko yanasomeka namna hii. Yohana sura ya 13 na ule Yohana sura 14 mstari wa 13, maandiko yanasomeka namna hii. Rapa ya gadozia, zuzaya kitama ya geduzia. Inasikia nguvu za Mungu mahali hapa, na Roho wa Bwana ananisemesha kuna mtu mmoja anataka kufunguliwa. Maandiko yanasomeka namna hii: nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Na kesho tutalitia jina la Yesu, na kesho watu watafunguliwa, na kesho sanda zitawaachia. Umeteseka kwa muda mrefu, umehangaika kwa muda mrefu, umekwama kwa muda mrefu, mambo hayaendi, mambo hayasomeki. Maandiko yameweka wazi kwamba tukiomba vazi lolote ulilovikwa, hilo Yesu atatenda. Na siku ya kesho ndicho tutakachokifanya. Tutakuvua hilo vazi chafu na tutakuvika vazi jipya, vazi la Yesu Kristo, vazi jema sana, vazi lenye thamani, vazi litakalokufanya ukubarike, vazi litakalokufanya uheshimike, vazi litakalokufanya ukubarike, upendeke, upokelewe na watu. Baada ya kukuvua mavazi machafu na mabaya, kama jinsi ilivyokuwa kwa Joshua, akavikwa mavazi mazuri, akavikwa mavazi meupe. Rapa ya gadozia. Inaona siku ya kesho upako usiokuwa wa kawaida, namna ambavyo watu wakivuliwa mavazi yao. Inaona kuna watu wamevikwa sanda nyeusi, inaona kuna watu wamevikwa mavazi mekundu. Inaona kuna mtu mmoja alikuwa amepelekwa kaburini akafungwa kwa jinsi ya rohoni, alafu alipofungwa na sanda, inaona kaburi likawa limechimbuliwa, akazikwa ndani ya kaburi. Wakasema maisha yake tumeimarisha. Na rapa yaga dozia gadea rika kande rebeshaka tabande rebekataba rimandaraba seketu. Roho Mtakatifu ananiambia utajuaje? Unaweza ukajua kwa namna hii. Utakuwa unaota ndoto uko makaburini, utakuwa unaota ndoto umevalishwa mavazi usiyoyaelewa. Ripa yaka ndorobosheke tabanda. Njoo siku ya kesho ukutane na mkono wa Mungu na maisha yako hayatabaki kama jinsi yalivyo. Wakasema mfungueni sanda. Bwana ametutuma kuiondoa sanda kwenye maisha yako, kuondoa sanda kwenye macho yako ili uweze kuona fursa, kuondoa sanda kwenye mikono yako ili upate kufanikiwa kiuchumi, kuondoa sanda kwenye miguu yako ili upate kumiliki, kuondoa sanda kwenye maisha yako uweze kupiga hatua. Na siku ya kesho watu watafunguliwa. Kuna mtu anajiuliza, mbona maisha yangu hayasogei? Ni kwa sababu umefunikwa sanda. Unapotembea unaonekana ni maiti. Maiti haiwezi kufanikiwa kwa sababu ni maiti, lakini sanda ikiondolewa maisha yako yatabadilika. Njoo kesho, usiendelee kulia. Njoo kesho, usiendelee kuhangaika. Njoo kesho. Unajaribu mahusiano yanakufa, umevikwa sanda mwanangu. Wakikutazama wanakuona na sanda, lakini sanda ikiondolewa maisha yako hayatabaki kama yalivyo.
Pastor,
Yes.
vipi kwa habari ya mtu kuwa anaota mtu mwingine anavaa mavazi yake, ambayo unaona kuna mpenzi msikilizaji wangu hapo anaona hiyo picha, yaani unaona kama mimi hivi naona wewe umevaa mavazi yangu, tena labda saa zingine hata vazi langu zuri, nguo yangu nzuri, lakini naona umeivaa wewe, umeivaa wewe.
Ndio. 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 Ndio.
Hiyo ikoje?
Hiyo maana yake ni kwamba kuna watu wamenyang'anywa mavazi yao na watu wengine wameyavaa. Kama unaota ndoto nguo yako unaoivaa unaiona kaivaa mtu mwingine, maana yake ni kwamba baraka zako, mafanikio yako, kibali chako kimechukuliwa na mtu mwingine. Umenyang'anywa vazi, umebadilishiwa vazi, ile vazi la kibali, ile vazi la mafanikio limechukuliwa. Kama jinsi ambavyo Yesu alivyokuwa na mavazi yake ya uhai, wakamvua mavazi yake, wakamvika mavazi mengine. Ukisoma kule mbele, Biblia inasema kwamba wakapigia kura mavazi yake, wakayachukua watu wengine mavazi yake, lakini yeye wakamvika mavazi mengine. Kama unaota watu wengine wamechukua mavazi yako, wamechukua baraka zako, wamechukua mafanikio yako, wamechukua kibali chako, wamechukua uhai wako.
Amen. Kwa hiyo haina ishara nzuri
Yes, haina ishara nzuri.
kwa mtu ambaye anaona vazi lake ambalo umesema ni utambulisho
Yes.
na ni kibali, Kwa hiyo unakuta kuna mtu mwingine anatumia maisha yake na yeye anabakia kwenye maisha ya mateso na shida.
Yes. Kufanikiwa. Yes. Kwa sababu vazi kwa jinsi ya rohoni ndilo ambalo linamfanya mtu apokelewe.
Ndio.
Kwa mfano kwenye harusi kuna vazi maalum.
Ndio.
Sasa kama vazi maalum kama utambulisho usipokuwa nalo, maana yake kama kuna mtu mwingine atalivaa vazi lako, yeye ndio atakayepokelewa.
Ndio.
Wakimtazama kwa vazi watajua kwamba huyu ndio yeye. Alafu wewe atakuacha kwa sababu hauna vazi, umenyang'anywa vazi. Na kuna watu wamenyang'anywa mavazi hata katika mafanikio.
Ndio.
Mafanikio, ili utembee kwenye mafanikio kuna vazi maalum. Na ndio maana nazungumza kwamba, ndio maana nikasema pale mwanzoni kuna mavazi ya aina mbili.
Ndio.
Kuna vazi la kiroho na kuna vazi la kimwili.
Ndio.
Hili vazi la kiroho ni vazi linaloonekana kwa jinsi ya mwili rohoni, sio kwa jinsi ya mwilini. Sasa linamuonesha kwamba huyu mtu mwenye vazi hili ndio anatakiwa apite hapa. Sasa akachukua mtu mwingine ile vazi lako, manake kwamba kalivaa yeye, manake kwamba anapita, wewe unarudishwa nyuma. Ni sawa kama kitambulisho. Mtu amechukua kitambulisho kwa ukiwa unaingia kwenye harusi ama kwenye sherehe fulani, kuna vitambulisho vinaandaliwa special ambavyo vinatumika kwa ajili ya kutambulisha wewe. Sasa kama kile kitambulisho cha kwako kikiibiwa, manake aliyekiiba ndo anaweza kupita mahali ambapo wewe ulitakiwa upite. Kwa kitambulisho ni kama ATM card inayokuwezesha kudraw pesa kwenye akaunti.
Amen.
Kwa hiyo watu wengi maisha yao sio yale waliotakiwa kuyaishi. Maisha yao kuna watu wengine wanayaishi kwa sababu waliyaiba kwa jinsi ya rohoni.
Ndio.
Walipoyaiba kwa jinsi ya rohoni, wakawavika mavazi mengine. Yale mavazi ni mavazi meusi ambayo hayana utambulisho wote. Kwa hiyo kile kibali cha kwao kikachukuliwa na watu wengine.
Kwa hiyo msisitizo mkubwa uko kwenye kutambua tatizo, lakini pia kufuata tiba kwa ajili ya shida.
Ndio. Yes. Yes. Yes.
Kwa hiyo hii unaweza ukaikuta wakati mwingine, unaonaje mtu
Ndio.
anaona ni mtu mzima lakini kavaa nguo za kitoto.
Ndio. Oh, kwa kwanza kabisa lazima tukubaliane, wewe ni mtu mzima lakini umevaa nguo za kitoto. Biblia inasema hivi, mtoto wakati wote awapo mrithi, wakati wote awapo mtoto, awapo mdogo, hana tofauti na mtumwa. Maanake kwamba ukiwa ni mtu mzima unavaa mavazi ya kitoto, maanake kwamba hauwezi ukafanikiwa. Kwa sababu ukizungumza tu hata kwa habari ya urithi, hata kwa habari ya sheria za nchi, ili uwe na driver license lazima ufikishe miaka 18, kwa maana uwe mtu mzima. Kuna mahali ambapo ukiwa mtoto hauruhusiwi kuingia kwa sheria za nchi. Lakini pia hata kwenye mtandao wa kijamii kuna application zingine ukiwa under 18 hauruhusiwi. Sasa ukiwa umevaa mavazi ya kitoto, maana yake ni nini? Umewekewa limitation, hauruhusiwi kwenda mahali fulani unapotakiwa kwenda. Hata kama ulikuwa na haki zako kwa jinsi ya rohoni, unapotazama unaonekana bado mtoto. Sasa unapoonekana bado ni mtoto, maana yake nini? Hauwezi ukapata haki zako. Wagalatia sura ya 4 mstari wa kwanza inaeleza kwamba mlisi awapo mtoto awapo mdogo wakati wote hana tofauti na nani? Na mtumwa. Maana yake mpaka akue. Ukiota unavaa mavazi ya watoto hauwezi ukafanikiwa kwenye maisha yako. Maana yake kwamba mavazi yako yamechukuliwa na mtu mwingine, umevikwa mavazi ambayo sio ya kwako. Usikubali kubaki na hayo mavazi, lazima upigane kupata mavazi yako. Kuna watu ambao huwa wanaota wako shule ya msingi, wamevaa nguo za shule ya msingi. Mtu amesoma mpaka amemaliza chuo kikuu, ana degree moja, mwingine unakuta ana master, mwingine ana PhD, lakini anaota amevaa mavazi ya shule ya msingi. Maana yake ni nini? Mafanikio yake yamekamatwa, hawezi kufanikiwa, hawezi kupiga hatua, anakuwa kama mtoto. Sasa lazima usikubali kubaki na mavazi ya kitoto. Na kama unaota ndoto za namna hiyo, unaota ndoto uko shuleni, umevaa nguo za shule, mahali ulikopita miaka mingi, nataka nikwambie hivi, njoo kesho. Ukibaki hivyo hautafanikiwa. Mimi nakwambia, yani usifikiri kwamba nazungumza utani, hautafanikiwa. Ndio maana hujafanikiwa mpaka sasa hivi. Njoo tukuvue hayo mavazi, uvikwe mavazi unayotakiwa kuyavaa.
Kwa hiyo vipi wale ambao wanavaa mavazi ya kitoto?
Ndio.
Maana yake inaonyesha wazi kabisa kwamba maisha yao siku zote ni maisha tegemezi, kwa sababu mtoto anategemea, hakui.
Yes. Yes. Ndio.
Kwa hiyo atategemea, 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 yani hawezi akajisimamia, si ni mtoto?
Na kuna watu wengi sana ni watu wazima lakini ni tegemezi. Mpaka sasa hawezi kuendesha familia yake mpaka ampigie mjomba. Hawezi kuendesha maisha yake mpaka ampigie babu yake. Hawezi kuendesha maisha yake, hata wazazi wake wanajua kabisa kwamba natakiwa nimsaidie fulani. Ni mtu mzima, ana umri mkubwa, ameshaoa, hawezi kusimama kwa miguu yake, hawezi kufanya jambo lolote mwenyewe. Na kuna mtu ananisikia hapa, kuna wamama wamezaa mpaka watoto, watu wazima, lakini wamerudi kukaa majumbani kwao, nyumbani kwao, kwa wazazi wao, wanategemea wazazi wao warishe. Kwa sababu gani? Wamevikwa mavazi ya kitoto. Labda ngoja nikusomee ile andiko kwenye kitabu cha Wagalatia, nilisome vizuri alafu uweze kulielewa. Wagalatia sura ya 4 na mstari wa kwanza. Inasema hivi: lakini nasema ya kuwa mlisi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, angawa ni bwana wa yote.
Amen. Kwa hiyo msisitizo ambao apostol anauzungumzia ni msisitizo wa kutambua hali yako ya ndani, sio ya nje.
Yes.
Biblia inasema mtu wa ndani ambaye ndiye anavikwa hayo mavazi.
Yes. Yes.
Biblia inasema ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku.
Unachakaa kwa siku. Yes.
Petro anasema yule mtu wa ndani ana mavazi, anazungumza, ana mavazi.
Yes. Ndio.
Yule mtu wa ndani ana mikono, anaposema shika sana ulicho nacho, ana mikono.
Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Yule mtu wa ndani ana macho. Ndio maana Biblia inasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru.
Ndio. Yes.
Kwa hiyo msisitizo wa apostol ni hali ya yule mtu wa ndani ambayo inaamua hali ya nje iweje.
Yes.
Apostol, kwa dakika chache zilizobaki, hebu malizia, alafu akaribishe watu katika siku ya kesho wapate kuona namna ambavyo mavazi yanavuliwa kirahisi sana na Bwana wetu Yesu Kristo.
Ndio. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Luka sura ya 24 na ule mstari wa 49, maandiko yanasomeka namna hii: natazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe, hata mvikwe, hata mvikwe uwezo utokao juu.
Mvikwe ni vazi, upako.
Maana yake ni nini? Kesho tutakapokuvua mavazi, tutakuvika vazi jipya ambalo ina uwezo utokao juu.
Ndio.
Na ukishavikwa hilo vazi, utambulisho wako umebadilika. Ukishavikwa hilo vazi, maisha yako yamechenji, umepata kibali kipya tena. Ukishavikwa hayo maisha, ukishavikwa hilo vazi, unaona milango inafunguka. Ukishavikwa hilo vazi, unaona kila kitu kinaenda tena kirahisi sana. Unajiuliza imekuwaje? Umesikiza shuhuda za watu wengi hapa wametendewa. Kuna watu walikuwa wamevikwa, walikuwa wanakuja pale kanisani, ukimtazama unamuona kama mzee, anaombewa, anarudi kuonekana kijana. Kuna watu sasa hivi unamkuta na miaka 30 lakini kama na miaka 50. Unakuta kuna mtu ana miaka 20 lakini kama ana miaka 45. Kwa nini? Kuna namna wamevikwa mavazi. Na hayo mavazi yakiondolewa, likivikwa vazi jipya, vazi lenye upako, maisha yako yanabadilika, kibali kinarudi, unashangaa watu wanakuja.
Amen. Kwa dakika chache tupate mapumziko. Tutamalizia na mstari alafu kisha apostol atakuombea ili tukutane kesho kwa matendo makuu ya Mungu. Karibu apostol.
Asante sana. Isaya 61 mstari wa 10, maandiko yanasema namna hii: nitafurahi sana katika Bwana, nafsi yangu itashangilia katika Mungu wangu, maana amenivika mavazi ya wokovu, amenifunika vazi la haki, kama bwana arusi ajipambavyo kwa kilemba cha maua, na kama bibi arusi ajipambavyo kwa vyombo vya dhahabu.
Amen. Muombe mpenzi msikilizaji wetu.
Nataka niombe na wewe mpenzi msikilizaji, mahali popote unaponisikiliza. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uwezo, Mungu mwenye mamlaka, nakushukuru kwa sababu ya neema na kibali. Namsogeza ndugu msikilizaji mahali popote pale alipo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth hai. Mkono wako wenye nguvu, mkono wako wenye uweza uwe juu yake katika jina la Yesu. Ninaamuru kila magonjwa yapate kuwaachia kuanzia sasa. Ninaamuru kila magonjwa kwenye matumbo katika jina la Yesu Kristo. Nguvu ya uponyaji iweze kupita kwenye hayo matumbo na kuondoa kila maumivu ya kila namna katika jina la Yesu Kristo. Ninaamuru kila maumivu kwenye miguu yapate kuachia miguu yao Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninaamuru kila aina ya roho za madeni zinazowatesa zipate kuwaachia kwa jina la Yesu Kristo. Roho za kukataliwa ninaziamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo ziweze kuwaachia kuanzia sasa. Nguvu ya kiungu iweze kupita kwa namna isiyokuwa ya kawaida katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninaamuru kila roho za uchawi, roho za uganga, roho za ushirikina hazina nafasi kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Inasimama kinyume na mtu yule ambaye anarara anaota ndoto mbaya. Inaamuru hizo ndoto za kichawi, hizo ndoto mbaya zikuachie sasa kwa jina la Yesu Kristo. Wako wanaota wanakimbizwa na majoka, inaamuru hayo majoka kwa mamlaka ya jina la Yesu yaharibike, inayafyeka kwa upanga wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth hai. Inaamuru kila aina ya magonjwa sugu, kansa, kisukari, BP kwa jina la Yesu Kristo toka, na nguvu ya uzima iweze kupita sasa, nguvu ya uponyaji iweze kupita sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu hai, inawasogeza watoto wako ambao siku ya kesho watakuja. Inasimama kinyume na kila roho yoyote ya kuwazuia, roho yoyote ya kukata tamaa, roho yoyote ya kusitasita kuja katika jina la Yesu Kristo. Hiyo roho iwaachie. Nami nawaalika kwa upako wa Roho Mtakatifu, yoyote ambaye amenisikiza mahali hapa na ambaye Mungu amekusudia siku ya kesho hawezi kumfungua katika jina la Yesu Kristo, miguu yake iwe mepesi na aweze kufika kwa haraka katika jina la Yesu Kristo. Inatamka baraka kwenye maisha yako, inatamka baraka kwenye kazi yako, inatamka baraka kwenye ndoa yako, inatamka baraka kwenye kila kitu unachokifanya katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Umebarikiwa katika jina la Yesu aliye hai, na kila mwenye pumzi na aseme amen.
Amen. Amani iwe juu yenu.
Amina.